Nichukue namba niweze kuwasiliana naye. Basi sasa wakati kutoa namba, baba anatoa namba mwishoni. Sasa usiku ilikuwa mida ya saa 6 usiku, ulale unasinzia, namuomba Mungu anisaidie nisilale ili nipate namba yake. Lakini namba za watumishi nazo nyingi sana kwenye simu yangu, lakini nilijikuta tu hii ya baba naisubiria sana kwa hamu, nikaipata. Akaja kutaja namba mida ya hiyo mida ambayo anataja namba, nikaichukua namba yake. Nilipopokea hiyo namba yake, basi nikaendelea kuwasiliana naye kesho yake. Nakumbuka wiki hiyo ilikuwa Jumapili inafuata, akaniambia nije ibadani, nikashindwa. Jumapili iliyofuata nyingine ndo nikaweza kuja, lakini nilikuja muda umechelewa sana. Nikaja nikakutana naye. Nilipokutana naye basi nikamwelezea hali halisi ilivyokuwa. Nilikuwa ni mjamzito.
Jitie moyo tu, tunatamani wewe ushuhuda.
Haikuwa rahisi. Nilikuwa mjamzito, unakuja sehemu unaambiwa kwamba Mungu anatenda, lakini nilikutana na majaribu.
Yes. Yes.
Nilibeba mimba ikafika miezi 8. Tulikuwa tunaomba Mungu, lakini ilishindikana. Ile mimba ilikuja kutoka miezi 8. Nilikuwa nimevimba. Nilivimba na nilikuwa na shida, nikibeba mimba miezi 7 zinatoka. Mtoto hapo ni watano, mtoto wa tano.
Jitie tu moyo mwanangu, tunahitaji kupata huo ushuhuda. Mungu ametenda, ni tunatamani. Jitie moyo tu, Mungu amefanya.
Ni mtoto ambaye nilikuja mimba ilipotoka alikuwa ni mtoto wa 4. Mimba ikatoka tena. Namshukuru Mungu, baba alinitia moyo sana. Akaniambia, mwanangu usikate tamaa, Mungu anafanya. Usikate tamaa. Lakini haikuwa rahisi kwa sababu unakuja unaambiwa neno Mungu anafanya na anatenda, lakini ukija unakuja bado unapigwa. Haikuwa rahisi, alafu nilikuwa sijaokoka. Kwa hiyo baba alinitia moyo sana na mama, nashukuru. Nashukuru sana kwa sababu kama sio nyie, mimi sijui ningekuwa wapi. Ningekuwa nimechoka. Kwa sababu pale hospitali nilikuwa na hali mbaya sana. Ndugu zangu walikuwa wamenitenga. Baba alikuwa anakuja hospitali kila saa kuniona kwa sababu nilikuwa na hali mbaya. Nilikuwa nimevimba, ukiingiza mkono kwenye mguu kidole kinapotelea. Nilikuwa nimevimba mwili mzima. Lakini sikukata tamaa, niliomba. Nikapiga magoti nikamwomba Mungu anisaidie. Nikaendelea kumwomba Mungu. Baba akaniambia, sasa mwanangu, huwezi kuomba mtoto mpaka upate mume. Ndio nikaanza kumwomba Mungu nipe mume. Nikapata mume kwenye hii madhabahu, nikapata mume tena wa ndoa. Basi baba akasema, wewe umeshapata mume, basi tuombe Mungu akupe mtoto. Mungu akanipa mtoto, akanijalia mtoto.
Nikabeba mimba, lakini ilikuwa rahisi pia, ilikuwa ina vita sana. Toka mimba mwezi wa kwanza ina vita, nilazwa KCMC mimba na miezi miwili. KCMC wananiambia dada, mimba yako, walikuwa wajawazito wakianza pressure, maana pressure ndio ilikuwa inanisumbua, pressure moyo kwenda mpigo na vimba. Wakaniambia kwamba kwa kuwa mimba yako wewe ina mwezi mmoja na miwili, huu ugonjwa hufai kutibiwa hapa, ni nchi za nje, na kutibu ni gharama sana. Nakumbuka kipindi hicho baba alikuwa hayupo, alikuwa Dar es Salaam. Nikampigia baba simu akaniambia kwamba waambie kuruhusu, hamna cha ugonjwa wa pressure wala nini, waambie tu akuruhusu. Baba akaniombea kwenye simu. Nikakaa KCMC kama siku mbili, wakaniruhusu, nikarudi nyumbani. Nikaendelea tu vizuri. Baada ya muda hivyo vita, bado vita, tunaomba sana, lakini bado vita vilikuwa ni vikali sana, lakini Mungu alifanya. Ikafika miezi 7 ambayo ndio ilikuwa ikifika miezi 7 zinatoka. Baba akaniambia, vita vimekuwa vikali sana. Baba akaniambia mwanangu acha kitanda, huo unaomba sana. Nikawa nakuja ibadani usiku, mimba miezi 7, nikawa nakuja ibadani na kesha mkesha. Mungu akafanya, Mungu akatenda, akanipa Israeli. Namshukuru Mungu sana. Mtu aliyekuwa asikate tamaa.
Amen.
Kuwa mwaminifu kwa Bwana. Toa sadaka zako kwa moyo, Mungu atafanya.
Amen.
Nilikata tamaa, lakini Mungu alifanya. Kama baba pale anaposema ukitoa sadaka, toa, usiangalie umetoa hela kiasi gani. Kuna muda kweli inauma, lakini ukitoa Mungu anafanya.
Amen.
Nilikuwa na vita vikali sana hivi kuelezea, lakini Mungu amefanya kwangu.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Kila nikikaa nikikumbuka najikuta namshukuru tu Mungu kila saa.
Amen.
Usikate tamaa ulioko hapa, maana mimi nimejibiwa. Baba, mimi sasa ndio naanza mwaka wa 3, Mungu amenijibu mwaka wa 2. Kwa hiyo usikate tamaa, hata kama umekaa miaka mingapi, iko siku Mungu atakujibu.
Amen.
Maana huwezi kujua uso muda wako, using'ang'anie, usilazimishe. Mungu atafanya kwa wakati wake. Kwa sababu mimi nilikuwa na ukata tamaa, nilishakata tamaa. Lakini sikukata tamaa, nilipambana. Mungu akanijibu mwaka wa 2. Mwaka mzima niliomba, bado nilipigwa, lakini nilikuwa sio mtu kwa kutia moyo na kumuomba Mungu, bado ningerudi nyuma.
Amen. Amen.
Au ningehangaika niseme madhabahu haifanyi, ningeenda madhabahu zingine. Usihangaike, wala usiende kwenye madhabahu zingine.
Amen.
Pambana tu hapa, Mungu atakujibu.
Amen.
Mimi amenijibu mengi sana, haifai kuelezea, hata nikielezea sitamaliza. Lakini la kwangu ni hilo, namshukuru sana Mungu.